Inawezekana anaweza akawa amekengeuka kwa sababu unampatia mtu mpenzi wako gari alafu wazazi wananung'unika, familia inanung'unika, inakuwa sio vizuri. Unajipunguzia hata wewe mwenyewe baraka.
Hii ni Bongo 24 News. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunakusogezea zile information zote zinazotrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Wazazi wa msanii Harmonize wanalalamika ya kwamba kijana wao amewablock, na amewablock mara baada ya kuona anawapigia simu za mara kwa mara za kuomba msaada. Yaani wazazi wanampigia simu msanii Harmonize na yeye ameona njia pekee ya kuweza kuepukana na usumbufu wa namna hiyo basi ni kuwablock, kitu ambacho H Baba amelalamika ya kwamba anapata usumbufu mkubwa kutoka kwa wazazi wa Harmonize wakilalamika kijana wao kuwablock. Wewe kwa mtazamo wako unaona ikoje hiyo? Wazazi wanapokupigia simu wanahitaji msaada na wewe unaamua kuwablock, ikoje hii? H Baba amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano ya msanii Harmonize na ndugu zake pamoja na wazazi wake. Ameeleza mambo mengi sana. Kama ambavyo unajua, H Baba ni miongoni mwa wasanii ama tuseme hapo nyuma alikuwa ni chawa wa msanii Harmonize. Tunaelewa vyema kabisa hivi sasa yupo upande wa pili. Hivyo kila anachokizungumza H Baba tunapaswa kujiuliza mara mbili mbili kina ukweli kiasi gani. Lakini tukienda mbele tukirudi nyuma, ikumbukwe kwa siku za nyuma kuna kipindi mtangazaji wa Clouds ambaye sasa hivi anajiita chawa wa msanii Diamond Platnumz Mwijaku amewahi kuzungumza kuhusiana na swala la Harmonize na mahusiano yake na Kajala, lakini pia aligusia mahusiano ya Harmonize pamoja na wazazi wake. Alizungumza kwamba wasanii wengi wanapenda kujionyesha katika mitandao ya kijamii, lakini huku wakiziacha nyuma familia zao. Alisisitiza tunapaswa kukumbuka wazazi waliotuleta duniani, kwani wao ndio baraka, na kwa kufanya hivyo kuwakumbuka tu inaweza ikakuongezea neema na ikafungua milango ya riziki. Leo H Baba amezungumza mambo mengi sana. Amemkandia sana msanii Harmonize huku akisema kwamba pesa aliyodhulumiwa wakiwa wamefanya ngoma ya Attitude na Awilo Longomba asimpe yeye kama H Baba, bali awapelekee wazazi wake ambao kutwa amewablock na hataki kuwasiliana nao. Hili kwa upande wako wewe unadhani linaweza likawa ni pigo kiasi gani kwa wazazi kublokiwa na mtoto wao? E bwana, leo nipo na mwenzangu hapa, tutajaribu kuzungumzia kwa kina hiki ambacho kinaendelea kwa msanii Harmonize. Mambo vipi?
Safi.
Umependeza sana na ni mrembo haswa.
Asante.
Msanii Harmonize anatuhumiwa kwa kublock wazazi wake wanapohitaji msaada, basi wakimpigia simu hawampati hewani. Kwa upande wako hii inakupa picha gani?
Inanipa picha mbaya sana kwa sababu wazazi ndo kila kitu, wazazi ndo baraka. Kwa hiyo najisikia hata mimi mwenyewe najisikia vibaya sana.
Kwa upande wako wewe, labda ukipata nafasi ya kukutana na msanii Harmonize ungeweza kumshauri nini?
Mimi ningeweza kumshauri awasaidie wazazi wake, aachane mambo ya kujirusha rusha mtandaoni. Wazazi ndo kila kitu, wazazi ndo baraka. Awasaidie wazazi wake.
Hapo nyuma tuliona alimpa lenji mbili Kajala, na tetesi ni kwamba Paula ambaye ni mtoto wa Kajala alimfungulia duka kubwa kabisa. Lakini kama ambavyo tunasikia hivi sasa hawasaidii wazazi wake. Je, kuna mahala unaweza kaona kama anakuwa amekengeuka hapa?
Inawezekana anaweza akawa amekengeuka kwa sababu unampatia mtu mpenzi wako gari alafu wazazi wananung'unika, familia inanung'unika, inakuwa sio vizuri. Unajipunguzia hata wewe mwenyewe baraka.
Twende mbele turudi nyuma. Wewe katika makundi haya matatu, kuna timu Kiba, kuna timu Wasafi, kuna timu Konde Gang. Wewe uko upande gani?
Mimi sina timu yoyote ile, niko pande zote mbili.
Mara nyingi unapendaga sana kusikiliza nyimbo za msanii gani kati ya watatu? Kuna Alikiba, kuna Diamond, kuna Harmonize. Mara nyingi unapenda kusikiliza nyimbo za msanii gani?
Mara nyingi zote nazisikiliza, zote ni nzuri, zote nazisikiliza.
Sawa, unaweza ukasikiliza zote, lakini kuna zile ambazo unapendelea sana.
Napenda za Alikiba.
Alikiba. Kwa Alikiba unampendea nini Alikiba?
Ana sauti nzuri, pia anaimba vizuri.
Okay, kwa wewe moja kwa moja ni timu Kiba.
Ndiyo.
Bana, kama ambavyo umesikia, huyu ni mmoja wa wadau ambao amejaribu kutoa ushauri wake ya kwamba wazazi ni baraka, tusipende kufurahisha marafiki na wapenzi wetu wakati wazazi wakiwa na manunguniko. Tujitahidi kuhakikisha tunaenda sawa na wazazi wetu. Nini maoni yako? Hakikisha unadondosha maoni yako kwenye comment section. Kuna kipindi mtangazaji wa Clouds ambaye sasa hivi anajiita chawa wa msanii Diamond Platnumz Mwijaku amewahi kuzungumza kuhusiana na swala la Harmonize na mahusiano yake na Kajala, lakini pia aligusia mahusiano ya Harmonize pamoja na wazazi wake. Alizungumza kwamba wasanii wengi wanapenda kujionyesha katika mitandao ya kijamii, lakini huku wakiziacha nyuma familia zao. Alisisitiza tunapaswa kukumbuka wazazi waliotuleta duniani, kwani wao ndio baraka, na kwa kufanya hivyo kuwakumbuka tu inaweza ikakuongezea neema na ikafungua milango ya riziki. Leo H Baba amezungumza mambo mengi sana. Amemkandia sana msanii Harmonize huku akisema kwamba pesa aliyodhulumiwa wakiwa wamefanya ngoma ya Attitude na Awilo Longomba asimpe yeye kama H Baba, bali awapelekee wazazi wake ambao kutwa amewablock na hataki kuwasiliana nao. Hili kwa upande wako wewe unadhani linaweza likawa ni pigo kiasi gani kwa wazazi kublokiwa na mtoto wao? E bana, leo nipo na mwenzangu hapa, tutajaribu kuzungumzia kwa kina hiki ambacho kinaendelea kwa msanii Harmonize. Mambo vipi?
Safi.
Umependeza sana na ni mrembo haswa.
Asante.
Msanii Harmonize anatuhumiwa kwa kublock wazazi wake wanapohitaji msaada, basi wakimpigia simu hawampati hewani. Kwa upande wako hii inakupa picha gani?
Inanipa picha mbaya sana. Kwa sababu wazazi ndo kila kitu, wazazi ndo baraka. Kwa hiyo